Ambangile tupige na story tu namna ambavyo ametizama mashindano ya African Football League, lakini pia ametizama ligi yetu, lakini pia national team kwa katika mchezo wetu dhidi ya Niger Jumamosi ijayo. Coach, uko vizuri?
Ya, niko poa.
Wema.
Kwema kabisa.
Jana tulishuhudia kushuhudia fainali ya African Football na imemalizika kwa Mamelodi kuwa bingwa. Kuna cha kujifunza kwenye vilabu vyetu katika mchezo ya African Football League na fainali kwa ujumla?
Ya, nafikiri cha kujifunza ni quality na jinsi timu zinavyoendeshwa. Kwa sababu hizi timu sio ngeni si kucheza nazo, tunacheza nazo mara kwa mara. Kwa hiyo cha kujifunza ni wenzetu huwa wanacheza vipi katika wakifika hatua hizo za juu, lakini pia quality ya wachezaji wanaokuwa nao na stability ya vilabu vyenyewe, jinsi ya uendeshaji wake. Nafikiri siamini kama kuna vitu ambavyo saizi hatujajifunza. Mimi ninaamini hili swali saizi limeshajibika sana. Wenyewe wanajua nini cha kufanya. Nafikiri vilabu vyetu vyote, Simba, Yanga, Azam, wote wanajua nini cha kufanya. Ingekuwa ndo mara yetu ya kwanza kucheza mashindano ya vilabu kimataifa, ningesema yes, tujifunze A, B, C, D. Lakini sio mara ya kwanza. Kwa hiyo wanajua exactly nini kinachotakiwa kufanyika.
Kocha, tumewaona Young Africans wamemaliza ligi imesimama kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union. Wanajiandaa kuelekea katika mchezo dhidi ya Belouizdad. Mashabiki wanaamini kwamba mchezo wa Belouizdad utakuwa ni mchezo rahisi kwa sababu wameshakwenda pale wakiwa na USM Alger na walifanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa fainali. Namna ukiwatazama Young Africans target zao, lakini pia kikosi chao kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu, unawapa nafasi kubwa kufanya vizuri kama walivyofanya kwenye shirikisho mwaka jana?
Da, mimi siwezaki kuongea mpira wa kutabiri mwanangu. Yaani mpira wa kutabiri mimi siuwezi kabisa kabisa, siuwezi. Yaani mimi huwa na analyze kile kitu ambacho ninakiona pale. Kwa mfano unavyoniambia mashabiki wanaona itakuwa mechi rahisi. Da, mimi siwezi kuongea hivyo. Sababu mimi naamini duniani hakuna mechi rahisi. Hakuna mechi rahisi, ni vile wewe utakavyocheza na kupata matokeo chanya. Lakini ukicheza vibaya inakuwaje mechi rahisi kwako? Kwa hiyo nawaona wapi? I mean, bro, hawajacheza hata mechi moja. Yaani hata mechi moja ya hatua makundi haijachezwa. Nikisema ninawaona nusu finali, robo finali, finali au wapi, nitakuwa muongo. Trust me, huo ni uongo wa hali ya juu, na katika kitu ambacho sikipendi kwenye career yangu ni kudanganya watu. Kwangu mimi naona wapi inategemea jinsi gani watakavyocheza mechi zao kwanza zile sita za awali za hatua ya makundi, and then tutajua wamefika wapi. Lakini yes, wana kikosi kizuri, so far wanacheza vizuri, lakini pia watakutana na timu zingine pia ambazo pia ni nzuri, and then tutaona nini kitachotokea. Kwa sababu sio kwamba Yanga anaenda kucheza na watu watano uwanjani au anaenda kucheza na timu ambazo za ovyo ovyo. Wanaenda kucheza na timu ambazo pia ni bora kabisa katika mataifa yanayotoka. Kwa haiwezi tu kuwa ni mimi hapa nakaa naambia nawaona kule bana, huo utakuwa utabiri. Utabiri siwezi, ila kuchambua naweza.
Lakini kocha, tukiwatazama Young Africans ni timu ambayo imeshinda magoli mengi sana, lakini bado watu wana kiu ya mfungaji maalum kwenye kikosi. Kipi kizuri, timu yote kufunga ama lazima timu iwe na top scorer wao? Kwa maana unajua kabisa tukiamka Haaland anastahili kusimama pale.
Kuwa top scorer ina raha yake, lakini kwangu mimi ni timu kushinda mechi. Haijalishi nani anafunga goli. Timu kushinda mechi basi, haijalishi nani anafunga goli. Naelewa, yani I'm not stupid, yani sio mjinga kiasi hiko. Yani kwa hali ya kawaida hata mimi timu ninayoipenda natamani labda kuwa na mshambuliaji anayefunga magoli. Na sio tu mimi, hata kocha yoyote duniani anatamani kuwa na mtu ambaye guarantee anaweza kufunga magoli. Kwa sababu sio kila siku viungo washambuliaji watafunga, unamhitaji yule specialist wa kuweza kutumia nafasi ambazo mnatengeneza. Lakini end game ni nini? Ni timu kushinda mechi. Kwa hiyo mimi hata kama masenta baki wangu wanamaliza msimu na magoli 15 15, I don't care. Mimi ili mradi tu timu imeshinda mechi na tumefikia lengo letu, lengo ambalo ni kutoa mataji.
Kwa upande wa Yanga unaiona nafasi ya wao kuongeza striker kwa kuwashauri?
Well, nafikiri sio siri hiyo. Ukiniambia chances za Yanga kuongeza mshambuliaji, of course zipo, ni kwa sababu ni eneo ambalo wanatamani pia waliboreshe. Siamini kama yani watakuwa comfortable kwa muda wote huo, labda ni viungo tu washambuliaji wao wanafunga magoli. Lakini kama ukiwapa chance ya kuambia bwana mfungaji bora anaweza akawa kiungo mshambuliaji kwenu, I take it fresh tu. Issue sio mfungaji bora, issue ni kwamba tunashinda mechi nyingi za mpira wa miguu kuliko tunazopoteza. Yes, inatupa nafasi ya kuwa sehemu nzuri ya kutoa ubingwa. Yes, so no problem, lakini Ukiniambia chances, nafikiri yes, sio siri hiyo. Yaani hahitaji mtu mwenye PhD kuona kwamba ukimuuliza hata mshabiki wa Yanga yoyote saizi hapa hahitaji PhD kujua kwamba Yanga wanaweza kaingia sokoni kuongeza mshambuliaji.
Kwa upande wa Hafiz Konkoni, tulimuona amepewa nafasi, amefunga katika mchezo dhidi ya KMC, lakini tumeona bado ana struggle kuingia kwenye kikosi. Unavyomtazama Hafiz Konkoni, kipi kinampa shida, mfumo ama quality yake ndogo kwenye kikosi cha Yanga, ama endana na ile kasi ambayo wachezaji wa Yanga wanayo katika safu yao ya ushambuliaji?
Wewe sijui, kwa sababu nafikiri mtu sahihi angeweza kulijibu hili kwa usahihi kama tungekuwa tunamuuliza. Kwa bahati mbaya sana tukiwa na makocha tuwaulize haya maswali, kitu ambacho mimi kinanishangaza. Na hii nakurudishia wewe. Nyie ambao mkikaa na makocha mkipata nafasi kwenye press conference maswali haya hamuulizi, mnakuja kutuuliza si wachambuzi. Kwa sababu Gamondi anafanya kazi na yule mtu kila siku. Kwa anajua udhaifu wake uko wapi, nguvu yake iko wapi na kwa nini pengine haendi hivi. Ni kwa sababu ya muundo wake wa timu, ni kwa sababu ya nafasi, ni kwa sababu ya nini. Nafikiri yeye kocha angekuwa katika wakati mzuri sana wa kujibu. Bahati mbaya mimi nitajibu kile ambacho nimemuona uwanjani. Sijui anavyo apply mwenyewe mazoezini ama kocha anahitaji nini kutoka kwake mazoezini. Na uwanjani ana minutes za kutosha, achezi dakika za kutosha. Na kinachoonekana ni kwamba ukisema labda uanze ni mtafuta hata mzee wa takwimu hapa Anuari anipe kwamba chance ngapi ambazo zimedondoka kwa Hafidh na hajazitumia, unaweza ukastruggle kuzipata. Kwa hiyo sijui kwa nini inashindikana hivi. Mimi binafsi ningekuwa naenda kwenye press, haya angekuwa kati ya maswali ambayo natamani kumuuliza kocha yoyote.
Kocha, tuangalie Simba Sports. Baada ya kufunga bao 5 akaenda kutoa sare dhidi ya Namungo, pressure ikaendelea kuwa kubwa kuanzia kwa wachezaji, mashabiki pamoja na uongozi juu kule. Unadhani shida kinachowasumbua Simba ni wachezaji kuchoka ama fiziki imekuwa ndogo kwa maana ya mwalimu wao, ama nini ambacho unachokiona kwa Simba ambacho kinawasumbua timu kama timu kwa wachezaji?
Unajua hili swali linakuwa rahisi sana kuulizwa pale timu ikiwa haipati matokeo chanya, lakini kiukweli Simba kapoteza mechi moja, na mimi najua hili swali limekuja ni kwa sababu ya Simba kufungwa magoli 5, lakini haya maswali yalikuwa hayaji. Kwa hiyo tunakuwa na reactionary questions, alafu baadaye tutakuja tena tutaanza kuuliza maswali mengine. Simba kisha ghafla kishaanza kushinda, yatakuja tena maswali mengine mapya kwamba ubora wa Simba unauonaje? Saizi naulizwa Simba wachezaji wamechoka kiasi gani? Nafikiri ni issue tu ya kufanya analysis deeper zaidi, na sio kitu ambacho unaweza ukakifanya tu ni ghafla ghafla. Ni kitu ambacho unakaa chini unaanza kuanalyze kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sio kitu tu ambacho unatakiwa kukurupuka, ni kukiongelea tu. Unatakiwa uanze kuanalyze kila kitu. Kipi wanakifanya kwa usahihi, kipi wanakifanya kwa usahihi. Nini ambacho wewe kimekuashiria mpaka umeona wamechoka? Kwa nini umehisi wamechoka? Sababu ya wenyewe unavyoona kwa nini wamechoka ni kitu gani? Kwa hiyo ni combination ya vitu vingi ukae navyo. Unaweza ukakaa na wenyewe benchi la ufundi, bwana, nyinyi mnahisi tatizo liko wapi? Au kwa nini watu wanahisi wachezaji wenu wamechoka? Why? Na kwa nini hao hao baada ya kucheza mechi na Al Ahly hakukuwa na maswali ya wachezaji kuchoka? Mimi sikumbuki kama watu waliuliza Simba wachezaji kuchoka walivyocheza na Al Ahly mechi zote mbili. Matokeo yake tu alipongezwa, and then ndani ya wiki moja wachezaji wamechoka. Serious. Kwa hiyo kuna kitu either setup ya timu, tactical setup ya timu, majukumu ya wachezaji. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo natakiwa tukae chini kuanalyze. Yaani mechi bora, mechi ya Al Ahly ingekuwa imechezwa miezi 6 iliyopita, alafu ndo wametoka kucheza hapa, tungesema ili gap la kipindi hiki, lakini ndani ya wiki moja hakuna maswali ya wachezaji wa Simba wamechoka. Baada ya wiki wachezaji wamechoka. Ni wale wale tena ambao wametumika, sio kwamba kulikuwa na group la wachezaji wengine. Kwa nafikiri kwangu mimi kuna muda mwingine setup ya timu inaweza ikamfanya mchezaji mwingine ashindwe kucope na majukumu yake, pengine anahitajika azuie eneo kubwa la uwanja tofauti na sifa zake zilivyo. Kwa nafikiri wachezaji pia nao wanatakiwa bounce back, wajibu, warudi kwa kishindo. Yes, kupoteza mechi inaumiza, especially kwa mpinzani wako mkubwa. Wanatakiwa ureact sasa, kwa sababu sio mwisho wa dunia. Yale huwezi kubadilisha yale matokeo, ndio yashapita hivyo. Na wanatakiwa, nafikiri hii international break itawapa chumba kikubwa sana cha kuanalyze kila kitu, nini wanachotakiwa wakifanya kwa usahihi, kwa sababu hata mechi waliocheza na Namungo unaona ni wachezaji ambao wanacheza ambao bado akili zao hazijasettle, ni bado kama wanakumbuka tena mechi iliyopita. Kwa hiyo wanatakiwa wasahau haraka sana. Kwa wachezaji ambao hawajaenda timu ya taifa wasahau kila kitu kuhusu football, ili baadaye sasa iwe kazi rahisi kwa Matola na Kadena kwamba sasa tunaanza kuwa group tena, Tuanze kuinuka kwa pamoja sana. Nafikiri wachezaji peke yao wanahitaji pia msaada kutoka kwa mashabiki. Instead ya mashabiki kuendelea kuwapiga nyundo wachezaji wao, inatakiwa waanze kuwasupport, kwa sababu the only support ambayo wachezaji wa Simba watapata ni kutoka kwa mashabiki wao. Simba hawezi kupata support kutoka kwa Azam, kwa Yanga, kwa Namungo, watapata support kutoka kwa mashabiki wao tu pekee. Kwa huu ni muda wa klabu as a unit kwa pamoja kuungana kwa pamoja and then to reboot tena. Tunafanyaje? Kwa sababu ikitokea Simba ameshinda mechi yake ya kiporo, manake tofauti na Yanga ni pointi 2 tu. Kwa sio kwamba wale wamefungwa alafu gap ni point 15. We are talking about 2 points, alafu ndo kwanza mechi ngapi? 9 sijui zimeshachezwa. Kwa bado yani hata kwenye Champions League hata mechi moja ya makundi haijachezwa, Azam Sports Federation hata mechi moja haijachezwa. Kwa msimu bado mbichi sana.
Kocha, baada ya kipigo cha mabao 5, siku zote mwalimu ndo ana mtu ambaye anashushiwa mzigo wa lawama. Robertinho amepewa thank you kwa makubaliano ya pande zote mbili. Watu wakawa wanahoji. Robertinho ni mwalimu ambaye hakupoteza mchezo akiwa na Simba wa ligi kuu, akiwa ameshinda takriban michezo 10 na kitu, lakini mchezo wa goli 5 umeenda kumfukuzisha. Ni sababu ya Robertinho kufukuzwa baada ya kufunga goli 5, ama alikutana na kikosi bora, ama ndio kile alichokizungumza Mohamed Hussein kwamba mbinu za mwalimu zilishindwa kugonga mwamba kwenye mbinu za Gamondi?
Sababu wote tutakuwa tunakisia, kwa sababu sio wewe wala mimi tuko kwenye uongozi wa Simba. Wenyewe ndio wanajua sababu kwa nini wamemfukuza Robertinho. Ila tu kitachobaki sisi tutakisia tu. Tutakuwa tunawatia, inawezekana kwa sababu ukisema hapo ufanye kazi ya kukusanya maoni, wengine watakwambia 5, wengine watakwambia timu ilikuwa haichezi vizuri, wengine watakwambia hili. Kwa maana yake wote tutakuwa tunafanya guessing work. Hatujui kwa sababu hakuna ambaye anaweza akatoa jibu, inawezekana ni Robertinho ama viongozi, kwa sababu wao ndo walikaa kwa pamoja wakwambia bwana sisi tuwakufukuza kwa sababu A B C D. So mimi hapa tu nitakuwa ninakisia tu, lakini kwa sababu mpira wa Tanzania naujua vizuri, najua tu yale matokeo ya siku ile hayakuwapendezesha watu, na nafikiri kwa bahati mbaya sana katika mchezo wa mpira wa miguu huwezi ukafukuzwa wachezaji 25 30. Anayelipa gharama ni kocha, kwa bahati mbaya sana. Na makocha sasa hivi nao wanajua timu isipopata matokeo mazuri basi atakayeondoka ni kocha. Ila to be fair kwa Robertinho, matokeo ukisema kwa takwimu matokeo hayakuwa mabaya, lakini pengine watu watakuwa wanaangalia labda hiki kichapo kilikuwa kinakuja, pengine tulikuwa hatupo vizuri sana defensively, yani timu kama timu kwa pamoja, sio mabeki tu, timu kwa pamoja tukipoteza mpira pengine tulikuwa tuzuii vizuri, labda labda. Kwa labda viongozi watakuwa wameanalyze mambo mengi. Inawezekana kuna mengine ambayo sisi hatujui, labda yako nyuma ya pazia ambayo hatujui kwa nini. Kwa hiyo sababu I don't know, nitafanya tu guesswork. Ila ukiniambia labda mechi ya kufungwa goli 5 imeweza kuchangia, possible, hawezi kuwa kocha wa kwanza duniani. Wako makocha wengi sana duniani ambao wakikutana na yule mpinzani wake wa jadi akibabuliwa magoli mengi, yani watu huwa kidogo wanashawishika, wanaona hii hatari.
Kwa namna ulivyotizama Simba, kuna sehemu ya kuongeza maboresho kwenye kikosi chao kwenye hili dirisha dogo?
No, wa improve kikosi pale pale wenyewe tu kwanza. Yaani kabla siku zote hujaangalia nini cha kutoka nje, waliokuwepo ndani kwanza wanaweza wakaboresha kiasi gani.
Lakini kuna watu wanasema usajili umefeli wa Simba. Jose Miquissone matarajio yalikuwa makubwa lakini ameshindwa kuperform. Luis Onana pia ameshindwa pia kuingia kwenye kikosi kuperform na wachezaji wengine. Hii ni kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Simba kuwa na wachezaji wengi wenye experience kubwa, ama ni kwa sababu ya mfumo tu umeshindwa kuwakataa?
No, ni kitu nilichokigundua Tanzania tunaweza sana kumjaji mchezaji kwa kipindi cha mwezi mmoja miwili. Yaani ndo shida tulikuwa nayo. Yaani ndo shida ambayo ninaiona. Tuna hata wewe tu swali ulilolitoa ni umeona tu kwamba tayari kama umeshawakataa kabisa. Yes, na hatujifunzi. Kiukweli hatujifunzi. Mimi sielewi kwa nini. Tunasemaga sana hivi vitu afu baadaye yani tunakuja wenyewe kujikataa. Yaani tunaamini football kama vile tu umeweka kete tu hapo unazichezesha basi. Tunashindwa kusahau, yani tunasahau kwamba wale binadamu. Watu walimkataa Lomalisa. Uongo. Sasa hivi mbona tunaongea hadithi nyingine kwa huyo Lomalisa? Kuna watu walikuwa wanatamani Aziz Ki asirudi msimu huu Yanga. Uongo. Mbona sasa hivi tunaongea hadithi nyingine? Kwa hiyo tuwe makini sana yani kwenye kuanalyze vitu tusiwe wepesi sana yani. Mwezi mmoja miwili mtu unamkataa tayari mchezaji mazima. Alafu akiendelea kubaki akicheza vizuri tunakuja na hadithi nyingine, unajua zinakuwa nyingi sana. So mi siwezi kabisa kukaa hapa na kusema usajili umefeli, watoe walete wengine.
Una garanti gani watakaokuja hao? Nyinyi mmewahi kuwaona kwanza A, B, hujawahi kuwaona. Kwa hiyo una garanti gani hao wapi watakaowaleta pia watakuwa wazuri? Hakuna hiyo garanti. Kwa hiyo wanaoleta pia wakifanya vibaya inabidi msimu ukisha wawatoe tena, walete tena wengine. Kwa nini yani hatuwapi time? Sisi wenyewe kwenye kazi zetu tukiwa maofisini, bosi nipe muda kidogo, nitaboresha, nitaboresha. And then wachezaji hatutaki tuwape muda wa kuboresha. Come on. Mpira huko hivyo jamani. Na sio mpira, tuseme yoyote ya kazi. Yani ukiwa ofisini umeenda mwezi wako wa kwanza kazi haijaenda vizuri, bosi nipe muda, najikaza, nitakuja vizuri. Mbona umwambie bosi nifukuze kazi mlete mtu mwingine mpya?
Sawa, kocha, timu ya taifa ya Tanzania Jumamosi tunaenda kucheza dhidi ya Niger ku qualify World Cup. Kikosi kipo kempu na tunajiandaa katika mchezo huo pale nchini Morocco. Kwa namna ya kikosi kilichoitwa, lakini matarajio yako kama mchambuzi kuelekea katika huo mchezo, umuhimu na uzito wa mchezo huu kwako unaozungumziaje?
Wewe nafikiri kama Rieso, kwa sababu Morocco tuko naye kundi moja, si ndio? Kwa kama Rieso, na nafikiri pia kwa wachezaji ni kuonesha jinsi gani wanaweza kupambana kwenye hii level. Sina uhakika vizuri kocha wa timu ya taifa wa Morocco atakuwa anaita wachezaji wa namna gani. Hiyo ndo sina uhakika. Kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza kumwambia da kocha ndo kwanza msimu barani Ulaya umeanza, alafu hii mechi yenyewe nacheza na Tanzania bila kuwakosea heshima. Tanzania yes, okay, taifa upcoming jinsi wanavyocheza vizuri, lakini to be fair tucheze na Senegal. Kwa labda kuna hawa wachezaji ambao wanacheza Wydad hapo, wanacheza FAR Rabat, Raja, unaweza ukawatumia tosha na baadhi, lakini kocha wa timu ya taifa naye hapangiwi. Anaweza kaita wakina Sofiane Boufal, wakina Hakim Ziyech, Ashraf Hakimi sijui. Naye anaweza kaambia hivyo hivyo, jamani njooni tuna mwezi huu tu wa 12 Januari hapo ndio kipute kinaanza, na hii ni timu ambayo tuko nayo kundi moja Tanzania. Kwa hiyo pia anaweza kaita nondo zake zote naye apime tunawezaje kucheza yani kwa staili hiyo. So nafikiri kwa timu yetu ya taifa inaweza ikawa ndio kipimo kizuri, tunaangalia tuko wapi, tunaweza tukafanya nini dhidi ya timu ya namna hii. Yes, najua mechi ya kirafiki na mechi ya kimashindano nafikiri mindset inakuwa tofauti, ila unafanyaje sasa kwenye kujipima? Ni lazima ucheze mechi ya namna hii ujue sehemu ulipo. So ni sehemu ya benchi la ufundi na wachezaji, nini ambacho wanaweza wakafanya dhidi ya timu kubwa kama hii.
Faisal ameongezwa kwenye kikosi baada ya kukosekana kwa muda, kuongezwa kwake kwenye kikosi, una maoni yote?
We mchezaji mwenye quality kama yake kuongezeka kwenye kikosi, manake anaenda kuongeza kitu ambacho bora zaidi uwanjani. So ataperform vizuri au vipi, hiyo siwezi kutabiri, I don't know jinsi atakavyo perform, lakini kwa quality yake natarajia kuona anaisaidia zaidi timu kutokea eneo la kiungo.
Kocha, la mwisho malizia na mashabiki. Jana kwenye African Football tumefanikiwa kuchukua tuzo Tanzania, lakini ni tuzo ya Simba, mashabiki bora kwenye mashindano yale.